Serikali imeonekana kuongeza juhudi za kurejesha amani bondeni Kerio kufuatia kufuzu kwa makurutu wa maafisa wa usalama wa akiba hii leo katika kaunti ya Baringo. Maafisa hao wa akiba sasa watajiunga na wanajeshi pamoja na polisi ambao tayari wanaendelea na operesheni ya kurejesha hali shwari katika maeneo sita ambayo yamekuwa yakikumbwa na utovu wa usalama. Lois Wangoi anaarifu.
Ni hafla ya kufuzu kwa makurutu 200 katika kaunti ya Baringo. Wamehitimu kama maafisa wa polisi wa akiba. Waziri wa usalama wa ndani ya nchi Kithure Kindiki sasa anasema maafisa hawa watajiunga na wenzao wa usalama kutoka kitengo cha polisi na wanajeshi katika kuongeza juhudi za operesheni ya Maliza Uhalifu Baringo.
We must make sure that these places remain out of bounds for bandits.
Polisi hawa wa akiba wamekuwa mafunzoni kwa muda wa wiki 4, shughuli iliyoongozwa na Wizara ya Usalama wa Ndani. Sasa serikali inasema kinachofuata ni kuwapa bima ya afya, sare rasmi, viatu vya kazi pamoja na silaha ili kuwezesha utendakazi wao.
We have made some good progress in getting rid of the hideouts, getting rid of bandits from the hideouts where they've been hiding.
Kuongezwa kwa polisi hawa wa akiba katika operesheni Maliza Uhalifu Baringo ni kiungo muhimu, kwani polisi hawa wa akiba ni wenyeji na wanaelewa lugha ya nyumbani, chanzo cha mizozo na muhimu zaidi mazingira ya milima na mabonde ya Baringo, hivyo basi kuiwezesha serikali kufuka maeneo ambayo wahalifu hujificha na kuichenga serikali.
Wale wakaidi, the best solution kwenu ni kuokoka na kwenda kanisa na kubadilisha mwendo wenu.
Waziri wa usalama wa ndani alichukua nafasi hii kuwapa pongezi wanajeshi pamoja na polisi wanaoendelea na operesheni hapa, akisema tayari wamekomboa maeneo ya milimani ya Karkoron na Ngelecha pamoja na bonde la Tandare kutoka kwa mikono ya wahalifu. Shilingi milioni 100 zikitengwa kuwasaidia wenyeji kurejelea maisha yao ya kawaida, kikuu zaidi likiwa ni kujengewa na kurekebishwa kwa shule zilizoathirika ili wanafunzi kurejea darasani. Lois Wangoi, NT.